Kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi. Naona pale ni saa 2 na dakika 37 na ni wakati wa patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo, ujumbe wake anasema jambo patanisho. Mimi naitwa Dickson ambaye ana miaka 27 na anasema naomba mnipatanishe na mke wangu Diana ambaye ana miaka 23 na anasema tumekuwa kwa ndoa for 3 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu on December 2023 baada ya yeye kutoka na kuenda ujombani, na alipofika huko alianza kusikiza maneno ya majirani. Ningependa kujua kama nilimkosea, tafadhali anisamee, na akanipatia namba ya mke wake. Okay, akisema mke wangu alienda ujombani. Ujombani inamaanisha kwa kina nani?
Uncle.
Uncle wa nani?
Wa mwanadada nafikiri.
Wanadada. Nilikosana bibi yangu on December 2023 baada ya yeye kutoka na kwenda ujombani. Hajaeleza ni kwa kina mke ama pande yake, kwa sababu unajua uncle pia inaweza kuwa upande wa huyu ndugu.
Kweli.
Anyway, kwa hivyo ningependa tumpigie Dickson atueleze mambo yake ili tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba Dickson.
Please enter your password.
Dickson anachelewa vipi tena? Hello.
Hello.
Dickson, habari gani?
Nzuri.
Umeweka redio hapo nyuma, naomba uzime.
Nimetoka huko.
Hata kama umetoka unajua bado tunaisikia. Sijui kama unaweza songa.
Oh, sawa. Nilikuwa nimeenda kwa kiwanja lakini wacha nirudi nizime.
Zima redio alafu kae mahali.
Kidogo tu, kidogo tu.
No.
Zima zima.
Sawa, nimezima.
Haya, umezima.
Yes.
Haya, hebu tuele, na pia hujaweka speakerphone eh? Hebu toa speaker.
Sijaweka speaker.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako.
Dana tulikuwa tunakaa tu na yeye vizuri na hakuwa mtu wa hasira hasira, lakini the way alienda ujombani kwake. Hello.
Tuendelea, tukusikia.
Tunakusikia lakini ningeomba ufupishe maneno.
Alipotoka ujombani akirudi kwao, sasa kuna mama wamempea mambo, oh, sijui Dickson kuna wasichana sijui vitu tu mingi zenye hata mi sijafanya. Sasa nashindwa, yeah, anafuatilia mambo ya watu na ananijua vizuri. Sasa hapo ndio unakosa kuelewa, kwa sababu hiyo kelele zenye ananiletea sasa sizielewi.
Okay, ukisema alienda ujombani unamaanisha alienda ujombani kwa kina nani? Yaani wapi huko?
Alienda kwa ujombani pahali mamake alikotoka,
Alienda kwa mama yake.
ujombani kwao sasa yani.
Kwao, kwa hivyo alienda kwao. Ehe, alafu akarudi.
Akarudi sasa nyumbani alikozaliwa.
Okay, alienda kwenye mama yake amezaliwa kwanza.
Yeah.
Okay, kwa hivyo si kwao, kwenye mama alizaliwa.
Yeah.
Alafu akaenda kwao kwao mahali amezaliwa sasa.
Sasa kutoka huko ndo akakuja mahali amezaliwa.
Ehe, kuenda mahali amezaliwa alafu ikakwaje?
Sasa huko ambapo huko ndio nyumbani kwao, alija sasa akaanza tu mambo yake, huu sijui amesikia, ameambiwa, ameona. Sasa nikashindwa vitu zenye anasema hizo zote, hata kama ni nini, mi ni mtu mkubwa, ningekuwa nimejua nimekosa, lakini sasa yeye anatoka tuko na kelele kelele zake tu. Sasa nashindwa hizo kelele wenye
Aya, kwa hivyo haya maneno yote, ngoja kidogo. Haya maneno yote alikuwa anakuambia kama asharudi kwako ama anakuambia akiwa kule kwao?
kule kwao, akiwa hasa nyumbani kwao.
Kwa hivyo mlikuwa mnaongea kwa simu.
Kuna siku
Ehe.
niliweza kwenda huko kwao kwa sababu ni jirani na anti yangu.
Okay, ndugu yangu, unajua huwa sipendi mtu ambaye ananikanganya kanganya eh? Nataka ujibu tu maswali yangu, sawa?
Yes.
Haya maneno yote ambayo huyu mke wako anakuambia, anakuambia kwa simu ama akiwa amerudi kwako ama anakuambia wapi?
Alianza kuniambia The day yenye nilienda kumtembelea huko chini, huko kwao yani.
Kwa hivyo ulienda kumtembelea kwao na huko ndakakwambia kwamba anasikia maneno huko na wanawake.
Yeah.
Okay, na wacha nikuulize. Unaitwa Dickson Ihaji.
Yes.
Dickson Ihaji.
Yeah.
Unanisikia?
Naam. Nakusikia.
Uko na mipango za kando.
Gidi.
Tafadhali usidanganye hii mahakama ya upeo ya patanisho. Hii ni mahakama ya upeo ya patanisho. Sema ukweli wako. Uko na mipango za kando.
Gidi, mimi kenye naweza sema saa hii ndio nimewahi kuwa nayo, lakini the way alienda sijawahi kuwa na yeye. Lakini sasa
Unajua Dickson, ukileta kesi hapa patanisho, usidhani utaweza kutuchenga. Eh? Kwanza sisi tumekula chumvi kushinda. Kwa hivyo tunaelewa haya mambo. Eh? Kama umeleta kesi hapo umekuja kujianika, lazima ujianike wazi.
Yeah.
Kwa hivyo wewe sema, Gidi, nilipatikana mimi nilikuwa na mahusiano moja mbili, lakini naona nikiri makosa yangu ili mke wangu aweze rudi. Simple like that. Kwa hivyo nakupatia nafasi nyingine sana Dickson, niambie ukweli, nini imekuwa ikiendelea?
Yes.
Tell me the truth, na usijaribu kunichenga chenga.
Gidi, mimi ndio kulikuwa na msichana, lakini kulikuwa na msichana.
Thank you. Wacha mambo ya lakini, wacha mambo ya lakini, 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 lakini. Kama unataka usaidizi mke wako arudi, unakiri makosa na tunaendelea mbele.
Nimekubali nilikuwa naye.
Umekubali ulikuwa nayo na mke wako aligundua.
Yeah. Yeah.
Okay. Kwa hivyo mke wako sasa hivi yuko wapi?
Ako Kakamega, lakini mahali penye ako inaitwa Munyanza.
Kwa hivyo yuko Kakamega. Kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili umuombe msamaha na aweze kurudi.
Yeah. Yeah.
As simple as that. Ona sasa umetupotezea wakati 7 minutes. Unanipeleka chenga, chenga, chenga. Anyway, shikilia hapo tupigie mke wako, alafu muombe msamaha na tuone kama ataweza kurudi. Sawa?
Sawa.
Na hii mambo mpango wa kando umeachana nayo?
Nimeachana nayo.
Umeachana nayo.
Yeah.
Thank you. Haya, usikate simu tafadhali, eh?
Haya.
Okay. Sasa jamaa anataka kunipeleka mpaka Choka.
I say.
Na tunaenda hapa Maringo. Nilimpima, nilimwonea 18.
Eh?
Eh? Haya basi, karibu tena. Ni saa 2 na dakika 47 na kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost Asubuhi. Kipindi cha kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4, na kila siku mwendo wa saa 2:30 huwa ni wakati tunaleta wawili waliokosana waweze kusikizana na kuweza kuelewana. Kwa hivyo leo tunapatanisha huyu ndugu ambaye anaitwa Dickson, angependa kupatanishwa na mke wake ambaye anasema alienda kwao mnamo Disemba, na anasema alisikia habari hapa na pale kwamba huyu jamaa ni mhanyaji.
December.
Jamaa amekiri baadaye ni kweli hayo madai. Kwa hivyo ningependa tumpigie mke wake ambaye anaitwa nani yule?
Diana.
Diana, ili tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password.
Makosa ikitendeka unakubali na maisha yanaendelea mbele.
Thank you.
Kwa hivyo wacha tumtafute Diana ili tuone kama wataweza kupatana.
Diana.
Jeshi kubwa, pengine shamba lako
To copy this for 1 shilling and 50 cents daily.
limekuwa.
Hello?
Hello.
Hey, Diana. Natafuta Diana. Hello.
Ndo huyu.
Hey, Diana, habari gani?
Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo Nairobi. So unajua Radio Jambo, Diana?
Eh.
Sasa tunakupigia kutoka Radio Jambo. Kuna shabiki wetu mmoja ametutumia SMS
Mhm.
akituambia alikukosea mnamo Disemba Na ukaondoka ukaenda kwa kwenyu na hadi wa leo hujaweza kurejea. Kwa hivyo ametuomba kama inawezekana kuombe msamaha.
Msamaha gani na tushamalizana?
Oh, mulishamalizana?
Mi sitaki msamaha wako.
Ah, okay. Kwa hivyo ulishamwambia, ulikuwa ushamwambia eh?
Eh.
Okay, kwa sababu anasema yeye vile amekuwa ukiongea ni kama labda kuna matumaini mnaweza rudiana.
Hapo hakuna matumaini jikieni.
Na kosa lake kuu ilikuwa ni gani ile?
Eh?
Kosa lake, yani makosa ambayo alikufanyia, yani ni nini alikufanyia?
Anajua.
Kwa sababu yeye anatuambia ni kama ulikuwa na mshuku kwamba ana wanawake wengine. Ni kweli ama kuna mambo mengine?
Hakuna cha kuchuku, ni ukweli.
Ha?
Hakuna cha kuchuku, ni ukweli.
Oh, ni ukweli alikuwa na wanawake. Ni mmoja ama alikuwa wengi?
Yeye anajua, mimi sijui.
Okay. Kwa hivyo msimamo wako ulishamwambia?
Eh, nishamwambia.
We usha move on, ushaolewa?
Nisha move on. Eh?
Usha move on eh?
Mm.
Haya. Dickson, umesikia vile Diana anasema?
Yes. Nimesikia.
Kumbe alishakwambia kwamba yeye asha move on.
Sasa Gidi, kwangu unajua hivi vijana lazima makosa wanafanya. Unaona?
Ati?
Na makosa mi najua makosa inakuja bila hata wewe kujua unafanya aje. Lakini mi niliamua kurekebika kwa sababu surely Dick, mi nampenda Diana. Lakini maybe ni mpango ya Mungu, kama amesimamisha msimamo wake, acha tuachie Mungu hiyo. Labda one day one time atakuja abadilisha tu akili zake aone, lakini hapo kwa sababu mimi mwenyewe Gidi si mlevi, unaona?
Sasa bwana Dickson, Bwana Dickson, wewe hata sijakupatia nafasi ujaribu kuconvince Diana, wewe usha give up.
Yeah.
Una give up haraka namna gani ndugu yangu bana? Eh?
Sija give up.
Si ungeongea hata na Diana umwambie vipi Diana nini nini nini, ujaribu jaribu. Sasa usha give up ndugu yangu bana, mpaka unaanza kunipatia speech. Eh? Acceptance speech.
Sio hivyo Gidi.
Ah ah. Ongea na Diana bana. Ongea naye hapa. Una give up haraka.
Hello Diana. Diana. Hello. Hello.
Nakusikiza wewe mzee. Eh.
Diana. Mbona usirudishe tu mind zako nyuma vile penye tumetoka kabisa? Sababu mi nakupenda. Ndio maana unaona nimeweza kutuma message Radio Jambo. At least tuweze kurudi pamoja please.
Yako. Ah,
So unamaanisha nini kabisa Diana?
kwani hujui mahali jama?
Unajua no, ndio nimekubali makosa yangu, lakini sasa mbona tusisameheane na tukarudiana tukakae pamoja hivyo?
Sawa, tushasameheana, lakini mambo na kukaribiana no.
Diana, unajua Diana,
Najua
wewe ni mtu mzima, unaona? Just understand please, nielewe tu.
nisha understand vya kutosha bana.
Unajua Diana kabisa unaniumiza roho yangu please.
Eh, hiyo ni shauri yako.
We, okay. Naona simu ya Dickson imekatika. Diana, uko kwa line?
Eh.
Okay. Simu yake imekatika pale. Na labda Diana nikuulize, hii ni tabia ambayo alianza hivi majuzi ama imekuwa kwa muda? Diana pia amekata simu. Sasa Itakuwaje? Kwa sababu vile Diana anaongea ni kama ana msimamo. Unajua mwanamke ambaye ana msimamo.
Lakini si anaongeleshwa tu. Yes.
Kwa hivyo ashachukua msimamo kwamba hataki mambo ya huyu jamaa. Acha niangalie kama nina muda. Sidhani kama nina muda kupiga tena. But ngoja nione dakika ngapi? Dakika kama 5 hivi. Dakika 5, lakini kuna matangazo bwana Mlee.
Hiyo imetosha. Okay.
Unajua lazima tutoe matangazo. Unajua umekaa tu hapo.
Ndeng.
Yeah, mimi ndio niko hapa. Ndio naelewa. Unajua ukiwa nje unashambulia serikali. Ai, serikali ukiingia ndani. Na unajua mambo ni tofauti.
I say.
Kwa hivyo kaa hapo usiseme ati dakika 5 imetosha. Dakika 5 inaweza kuwa imetosha, lakini kuna matangazo.
Okay.
Please enter your password followed by the...
Dakika. Kwa hivyo ukitoa hizo dakika kama 3 hivi za matangazo umebaki na dakika 2.
Mbili.
Thank you.
Alafu kumbuka kuna pia bado traffic. Kwa hivyo hakuna dakika, imeisha.
Trafiki. Mm.
Haya, wacha nimtafute huyu ndugu tumalize vizuri, kwa sababu vile inaonekana huyu mwanadada ako na msimamo mkali. Unajaribu kumpata Dickson.
Hello.
Dickson, kwani nini imetokea? Simu imekatika?
Ah, simu ilikatika tu ghafla. Yeah.
Okay, sasa sijui itakuwaje, itabidi nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Yeah.
Kwa sababu vile Diana anazungumza
Yes.
bado ako na roho ngumu. Huenda ikawa labda baada amekasirika, huenda labda anahitaji muda, lakini inaonekana wewe ulimkasirisha sana.
Najua na Gidi, najua makosa kabisa, si wanaume lazima unakosa, na ukikosa ukisema unataka ujirekebishe ni hivyo sasa, lakini nitampea muda vile amesema.
Hajasema umpatie muda, mimi ndio nasema labda huenda anahitaji muda.
Yeah.
Usije ukani misquote.
Ah,
Mimi sijasema amesema. Mimi ndio nasema huenda labda utahitaji kumpatia muda.
yes.
Na labda nikuulize tena Bwana Dickson.
Yes.
Kwa sababu vile anazungumza ni kama wanawake walikuwa wengi.
Hawakuwa wengi hapa. Kuna huyu msichana mwenye anasema, unajua kawaida mwanamke akiona uko na msichana ama akikuta na msichana lazima achukulie kweli vibaya hivyo, na si ati walikuwa wanawake wengi, si alikuwa tu msichana tu, na huyu msichana ni kama alikuwa anamjua kwa sababu sio huko. Sasa vile alijua hivyo, hapo ndio ikakuwa ni hiyo hasira, si ati
Na ni nini ilikuwa nakupendeza kwa huyo mwanadada mwingine?
Gidi. Najua ile tu ya kukutana na mtu alafu mnaanza tu kuongea ongea.
Lazima kuwe na kuna kitu ilikuwa nakupendeza ndugu yangu bana. Eh? Kwa sababu Diana ni msichana mdogo wa miaka 23.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kwa hivyo huyu ni msichana ambaye kwa hiyo umri, unajua wasichana wa huu umri wanapendeza sana. Sasa sijui huyu mwingine ni nini ilikupendeza?
Gidi.
Ni mambo tu ya dunia.
Gidi. Hiyo ni kawaida. Sasa unajua unafika tu mahali unakuta umefanya kitu yenye hata hiyo nakubali, si ya nakubali hiyo.
Lakini una regret eh?
Na regret sahi.
Haya, pole sana ndugu yangu kwa maelezo zaidi, wacha nipatie na jambo aweze kupatia ushauri eh?
Yeah.
Na uone kama umejirekebisha. Mimi naweza kushauri uendelee kuongea na huyu mwanadada, lakini ujiangazie, ikiwa itashindikana usirudie hayo makosa tena katika mahusiano yako mengine, sawa?
Yes. Yeah. Yeah.
Haya.